Na kutoa mbali na kuleta hapa. Ebo, chukua hii wako SBN. Tunaanzia hapa. Ni ndani ya familia moja ya mke na mume. Bidada huyu akiitwa Amanda na mumewe akiitwa Jason, na huyu mama ni mama yake na Jason. Kunaonekana kuna mzozo. Amanda anasikika akisema, mama, mimi mume wangu amekuwa akinitesa, kunipiga hata pasipo sababu yoyote. Tazama hata sura yangu ilivyoharibika. Jason anamwambia, lakini wewe ndio chanzo, wewe unafikiri mimi nitakupiga bila sababu? Mama anasema, tafadhali Amanda, naomba utupishe kidogo niweze kuzungumza na Jason. Amanda anawaacha. Hivi wewe kijana, nikueleze mara ngapi utambue kwamba huyu ni mkeo tena wa ndoa? Mara kwa mara umekuwa ukimtesa na kumpiga. Hapana mama, nampenda sana mke wangu. Unampenda alafu unamtesa? Haumpendi. Najua uko hapa kwa sababu ya pesa zake tu, lakini si upendo wa kweli. Mama, umesemaje? Ndio, ninachokwambia ndio hicho. Mama, naona kikao kiishie hapa. Jason anaamua kuondoka. Amanda anakuja. Mama, vipi, mbona ameamua kuondoka? Mwanangu, nikwambie kitu, huyu mmeo inabidi uishi naye kwa akili sana. Mengine siwezi kukwambia, ila fanya kazi kwa bidii, ondoa mawazo mengine, hiyo itakusaidia zaidi. Sawa mama. Jioni hii tunamwona Amanda akiwa anatoka kazini, na kumbe leo ni siku yake ya kuzaliwa. Baada ya kuingia ndani, mumewe anamkaribisha huku akimwimbia nyimbo za siku yake ya kuzaliwa, happy birthday to you. Kisha baada ya pale utani wa hapa na pale, anampeleka mezani, anamwambia mke wangu, nimekuandalia zawadi kwa ajili yako, lakini pia nimeandaa wine tunywe pamoja. Anafungua ile wine, wanatosi na kisha wanakunywa. Kisha anaendelea kumwambia mkewe maneno mazuri ya kumtakia heri siku yake ya kuzaliwa. Upendo unazidi kushamiri. Usiku huu Jason na Amanda wakiwa chumbani, Jason anamwambia mke wangu, nimekununulia saa hii ya gharama sana, ni kama shilingi 800,000 nimetumia. Hivyo basi nilikuwa naomba kama unaweza, kwa nini tusiandae sherehe, na ndani ya sherehe hii ndio nitakuvalisha hii saa na tutaalika hata wafanyakazi baadhi, ambapo bajeti yake itakuwa kama milioni 8 hivi. Mume wangu, huoni kama tunapoteza pesa? Saa hii umenunua kwa gharama sana, lakini bado unataka tena tufanye na sherehe. Huoni ni upotevu wa pesa? Bado tuna majukumu mengi kama familia, lakini pia huu utakuwa ni upotevu wa fedha. Hapana mke wangu, mbona hela ndogo sana. Jason anaonekana ni mwenye tamaa na mfujaji wa pesa, na tusichokijua ni kwamba Amanda anamiliki kampuni ambapo wameweka hisa baina yake yeye, dada yake pamoja na mama yake, na kampuni hii ndiyo imemwajiri Jason, mume wake Amanda. Amanda anamwambia, nakumbuka hata mara ya mwisho uliniletea mkufu wa almasi, ulikuwa gharama sana. Jason anaona isiwe tabu hapa, anaamua kulipotezea jambo hilo. Anamwambia, basi mke wangu, tuachane na hayo tuweze kupumzika. Muda huu tunamuona Amanda yupo na dada yake akiitwa Aria. Aria anamwambia, najua anajitahidi sana kukuonyesha upendo, lakini ndio atumie pesa zote kiasi hicho kukununulia saa. Dada, najua huwezi kuelewa, mimi mwenyewe napambana sana, unafikiri simuelezi? Namueleza haya yote, lakini hataki kunielewa. Lakini yote kwa yote, Jason ananipenda sana. Sijakataa kwamba hakupendi, lakini ajue kutofautisha biashara na mahusiano. Hizo pesa zinatoka kwenye kampuni, anapaswa kutambua hilo. Na ukumbuke biashara hii umekabidhiwa wewe, hivyo basi unapaswa uilinde sana. Kama pesa zitakuwa zinachezewa kiasi hiki, tutafirisika mapema. Amanda anamwambia, naelewa na ninakuahidi nitaipambania hii kampuni na nitahakikisha Jason hawezi kuiharibu. Muda huu Amanda yupo kazini anaongea na simu. Muda huu mumewe Jason anaingia ofisini. Amanda anamwambia, nitakupigia baadaye kidogo, kisha anakata simu. Jason anauliza, ulikuwa unaongea na nani? Nilikuwa naongea na rafiki yangu. Rafiki yako gani huyu ambaye anakufanya unacheka mpaka unasahau kwamba upo kazini? Kwani mume wangu uniamini ama unahisi wewe nilikuwa naongea na nani? Mimi nitegemea saa hizi ungekuja kunipatia mrejesho wa kazi ambayo nimekupatia. Jason anamwambia, ndio unavyofanya na kuuliza swali alafu unabadilisha mada na kuniuliza habari za kazi. Hii ndio unanidhihirishia kwamba wewe ndio bosi wangu hapa kazini, na ndio maana unaniendesha kama wafanyakazi wengine, sio? Mume wangu, nimeshakwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu, lakini pia inapaswa utambue hii ni biashara, na mimi kukuuliza swala la kazi ndio wajibu wangu, kwa sababu wewe pia ni mfanyakazi. Mambo yangu mimi na wewe kama mke na mume yanafanyika nyumbani, tukifika hapa tunatakiwa tufanye kazi. Jason anamwambia, kumbe basi endelea na kazi zako na endelea na rafiki yako uliyekuwa unaongea naye. Jason anaamua kuondoka. Basi jioni hii wawili hao baada ya kutoka kazini wapo mezani wanapata chakula. Amanda anajaribu kumumbarazi mumewe na kumwelezea kila kitu kilichotokea mchana. Jason anaonekana kukubali kwa shingo upande, lakini hapa na pale wawili wapendanao wanasameheana. Basi Jason anamlisha tunda Amanda. Asubuhi hii nyumbani kwa Amanda kuna ujio usiokuwa wa kawaida. Ni Aria anaingia huku akiita Jason, Jason. Wakati huu Amanda anatokeza, anamwambia inakuwaje, mbona unaingia nyumbani kwangu ukipiga makelele? Aria anamwambia mimi sina mengi, naomba kufahamu huyo mmeo Jason yuko wapi? Kwani kuna nini? Hebu niambie. Hivi inawezekanaje mmeo amekata posho yangu ya mwezi na hajalizika, amekata mpaka posho Ya mama. Amanda anamwambia unasemaje? Haiwezekani, mimi nakwambia ndio hivyo. Amanda anamwambia basi Aria tulia, mimi nikitoka hapa tenda kuzungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa. Aria anamwambia ni bora ukazungumze naye mapema, maana mama amekasirika sana, na pia jitahidi uonane na mama ili uweze kuzungumza naye kwa hili, maana mimi hawezi kunielewa kabisa. Kisha baada ya pale Aria anamukondoka. Amanda baada ya kutoka pale anamfuata mumewe, anamwambia Jason, imekuwaje umekata posho ya mama pamoja na ya dada? Jason anamwambia nimekata ndiyo, ni kwa sababu najaribu kuokoa baadhi ya pesa zisizokuwa za lazima. Jason, haiwezekani, hizo pesa ndio zinawasaidia wao kabla hawajapata mshahara, wanaweza kukizi mahitaji yao katikati ya mwezi. Hivyo nakuomba nenda karudisha hizo posho mara moja iwezekanavyo. Jason kwa hasira anamwambia sawa, nimekuelewa. Kisha Amanda anaondoka. Usiku huu kama kawaida shughuli imeanza tena. Amanda anaanza kumbembeleza mumewe, mume wangu nisamehe, najua nilikukwaza mchana. Jason anamwambia najua unapambania sana familia yako kuliko mume wako aliyekuoa. Hapana mume wangu, mimi sipambanii wao, ila mimi ninachopambana ni kuhakikisha wote tunakuwa sawa, hakuna anayeonewa. Basi anajaribu kutumia nafasi yake kama mtoto wa kike. Jason analegea, anamuelewa, wanasameheana. Kisha baada ya pale wanapumzika. Muda huu ni asubuhi, wapo wanapata chai. Amanda toka ameoana na Jason, kila alikuwa akibeba mimba zinatoka, na hili ndio tatizo ambalo analiogopa mpaka kwa Jason. Amanda anamuuliza mume wangu, unakionaje chakula? Jason anamjibu, anamwambia umeshaenda kuangalia? Kuangalia nini mume wangu? Mwezi huu mzima haujaona wachezaji wa Msimbazi, umeenda kuangalia? Mume wangu, mbona ni mapema sana, tutazungumza basi tukitoka hata kazini. Jason anamwambia jambo la msingi kiasi hicho unaniambia tutazungumza tukitoka kazini? Ni kweli? Unajua ni kwa kiasi gani mimi nahitaji mtoto? Amanda anamwambia mume wangu, unajua hilo jambo hata mimi linanipa mawazo kiasi gani, maana ni kwa muda sasa toka tumeoana zaidi ya miaka 5 na mimi mwenyewe nina uhitaji wa mtoto, hivyo basi nitaenda kuangalia. Amanda anamuuliza mumewe, na itakuwaje mume wangu kama nitaenda kupima na nikute tena sina ujauzito? Haiwezekani, lazima kwa sasa utakuwa nao. Basi sawa mume wangu, nitaenda kuangalia na nitakupa majibu. Muda huu tunamuona Amanda yuko na dada yake Aria. Aria kuna document anaipitia pitia, kisha anataka mkabidhi Amanda, lakini Amanda yupo mbali, anamuita Amanda, ndipo Amanda anashtuka, lakini naona kama hauko sawa, kuna shida gani? Na tafadhali usiniambie hamna kitu, maana mimi ni dada yako, ninaona kabisa kama una tatizo. Amanda anabaki akijingatangata, anakosa cha kumjibu dada yake. Aria anamwambia hebu ngoja, au una ujauzito? Hata sielewi, yani mimi mwenyewe sielewi. Mwezi huu sijawaona wachezaji kabisa uwanjani, ila naogopa maana nikienda kupimwa nikakutwa tena sina ujauzito ama umeharibika, mume wangu hatonielewa. Aria anamwambia hivi, huyo mume wako anajali kweli kuhusu wewe? Mmeoana sasa mna zaidi ya miaka 5 na kila ukibeba ujauzito unatoka. Hawazi kabisa kwamba huu ndio muda ambao anatakiwa kukaa karibu na wewe na kukufariji ili hizo mimba zisitoke. Zinatoka kwa sababu ya mawazo na jinsi anavyokutesa. Amanda anamwambia dadangu, mume wangu ananipenda sana na ndio maana anatamani tuweze kupata mtoto. Najua unamtetea sana, hivi unawezaje kumtetea mtu ambaye muda wote anakutesa kiasi hicho? Jamani dada, si nimeshakwambia nina mimba, takuwa tu sawa, wala usijali. Aria anamwambia sawa, endelea kumkingia kifua huyo mtu ambaye anakutesa kila siku. Asubuhi hii Jason yupo ofisini, lakini wakati huo kuna mtu anaingia, na huyu si mwingine ni secretary wa kampuni hii akiitwa Hilda. Anamwambia bosi, nimempigia bosi Amanda, ameniambia hatoingia kazini leo na akaniambia nikuletee wewe hizi document uweze kuzisign. Jason anamwambia na nisipozipokea nikasema nakuhitaji wewe. Bosi, anajingatangata Hilda, lakini Jason anamwambia hahitaji kuongea sana, macho yako tu nikiangalia yanaongea yananiambia, Hilda mimi nakupenda, tafadhali naomba unikubalie niwe na wewe. Hilda anamwambia itakuwaje bosi unipende mimi na mkeo? Achana habari za mke wangu, hapa mke wangu hayupo, tunazungumza mimi na wewe. Hilda anataka kusema jambo lakini Jason anamzuia, anamwambia tafadhali naomba unikubalie. Hilda anamwambia basi bosi, naomba unipe muda nifikirie, tafadhali usiniite bosi, naomba uniite Jason. Kisha Jason anamwambia naomba mkono wako nikushike. Hilda analeta mkono kwa aibu, anamshika Jason. Kisha Jason anamwambia sawa, nenda kaendelee na majukumu ya kazi. Hilda anaondoka. Jambo jipya linazaliwa hapa, tuendelee kutizama. Jioni hii Amanda yupo na mumewe nyumbani. Jason anamwambia vipi kuhusiana na kitu tulichozungumza asubuhi kuhusu wewe kwenda kupima, majibu yakoje? Amanda anashusha pumzi, anamwambia ndiyo nilienda kupima, lakini. Jason anamuuliza lakini nini? Ujauzito umetoka tena? Kwa unyonge kabisa Amanda anajibu ndiyo, lakini mume wangu, sio kosa langu mimi.
Tunaweza tukajaribu kutafuta ujauzito mwingine mume wangu. Jason anamwambia, kujaribu tena? Nimechoka, nimekuwa nikijaribu kwa muda mrefu sasa, kila ukibeba ujauzito unatoka. Amanda anamwambia, lakini mume wangu nisikilize, usiseme hivyo kama mimi ni makosa yangu. Hata mimi namtamani sana kumpata huyu mtoto, lakini inatokea hivyo, ndio unasababisha mwenyewe, unajipa kazi nyingi, mawazo mengi, mpaka unasababisha mimba zinatoka. Kisha anaamua kuondoka. Maskini Amanda atatenda nini? Atafanya lipi? Anabaki akiwa na mawazo yasiyokuwa na majibu. Basi muda huu Jason anamfuata kwa nyuma mkewe, anamuuliza, mke wangu, nilichosikia ni kweli ama ulichosikia kipi mume wangu? Ya kwamba umeniteua kuwa moja ya wakurugenzi katika hii kampuni? Ndio mume wangu, hii yote ni kwa sababu sitaki uwe na mawazo, kwa sababu nakupenda sana mume wangu, natamani uwe na furaha wakati wote, na hii ndio maana halisi ya upendo. Basi ndugu yangu Jason anasahau shida zote na mawazo yote, furaha inajaa moyoni, anamkumbatia mkewe kwa furaha, na kisha baada ya pale anaondoka kwa bashasha kubwa kabisa. Jioni hii mtu na dada yake, moto umewaka. Hivi unataka kuiendesha hii kampuni kama vile ni ya kwako, si ndio? Hivi inawezekanaje unamteua mtu ambaye si familia na kumpa nafasi ya ukurugenzi? Amanda anamwambia, tafadhali dada, hata mimi najua kufanya maamuzi, hivyo haya maamuzi niliyofanya hayana ubaya. Hivi Amanda, unaelewa unachokifanya kweli? Au nikukumbushe, unatambua ya kwamba hii kampuni ni mali ya kwangu mimi, wewe pamoja na mama, na si mumeo? Inakuwaje unafanya maamuzi ya kumteua kuwa moja ya wakurugenzi pasipo kutushirikisha? Kwa sababu ni mume wangu, kwani kuna kosa gani mimi mume wangu kumteua kuwa moja ya wakurugenzi? Najua kinachokutesa wewe ni mapenzi, na ndio maana unashindwa kutofautisha kati ya mahusiano na kazi. Hivyo endelea kuyaweka mahusiano mbele na kazi nyuma. Kitakachokukuta wewe kitakuwa ni kibaya sana. Tafadhali Arya, naomba tuishie hapo. Ondoka nyumbani kwangu, huu ni muda wa mume wangu kuweza kurudi nyumbani. Ah, unanifukuza nyumbani kwako? Sawa. Amanda anaamua kuondoka. Wakati anaondoka, Jason naye anafika. Jason baada ya kufika anauliza, Ali akafuata nini hapa? Mbona ametoka kwa jazba? Amanda anamwambia hamna chochote, kisha anaenda chumbani. Usiku huu Jason anaingia chumbani na kumkuta mkewe Amanda akiwa anafanya kazi. Anamweleza, mke wangu, mimi nadhani kwa sasa ndio muda wako wa kuweza kuacha kazi ili upunguze mawazo na upate muda mzuri wa kuweza kubeba ujauzito na kujifungua. Amanda anamwambia, haiwezekani mume wangu, mimi siwezi kuacha kazi, kampuni nitaiacha kwenye hali gani? Jason anamwambia, tayari umeshaniteua kuwa moja ya wakurugenzi katika kampuni, hivyo hutakiwi kuwa na wasiwasi, kwani kampuni nitaiendesha vizuri na ukishapata mtoto utarejea tena kazini. Amanda anakosa cha kujibu, anabaki akiwaza, Jason ana mpango gani na mimi? Kisha baada ya pale Jason anachukua laptop ya Amanda na kuifunika, anamwambia, mke wangu, njoo tupumzike. Muda huu vyuma vimeumana. Ulikuwa wapi Jason mpaka usiku wote huu wa manane? Nimekupigia simu mara kadhaa, hujapokea simu zangu. Hivi we mwanamke, huu muda ni wa kuniuliza mimi maswali? Nimetoka kazini nimechoka, napaswa nije nipumzike. Nafika nyumbani naanza kukutana na maswali. Huu muda ulitakiwa umeshalala na kupumzisha akili yako. Ndio maana muda wote unakaa na mawazo mpaka unapoteza ujauzito mara kwa mara. Mume wangu Jason, ina maana mimi sina haki ya kukuuliza ulikuwa wapi? Nimeshakwambia nenda kalale, sitaki maswali. Amanda maskini anaona isiwe tabu, anaamua kwenda kujipumzisha, anabaki na mawazo, mume wangu mbona amebadilika? Asubuhi hii ndani kunazidi kuchangamka. Tunamwona Amanda akiwa anafungua baadhi ya drawer, kuna nyaraka anazitafuta lakini azioni. Anaamua kumuuliza Jason, mume wangu, kwenye hili sitaki niamini kama ni kweli. Ile gari iliyokuwa imepaki pale ofisini ya mama umeiuza? Ndio nimeiuza, kwani kuna ubaya? Mume wangu, mara ngapi najaribu kukwambia mali yoyote inayohusiana na familia yangu kaa nayo mbali, lakini kwa nini hutaki kunielewa? Jason anamwambia, umeshaniteua kuwa mkurugenzi na ninapambana kuhakikisha kampuni inaongeza kipato chake. Sasa kuna kosa gani mimi kuweza kuuza gari ambayo imepakiwa haina kazi? Kwa hiyo kuuza gari ya mama yangu ndio kutasababisha uweze kuongeza kipato cha kampuni? Mbona hujauza gari ya kwako? Wakati wanaendelea na mazungumzo, simu inaingia. Nani? Mamake Amanda. Halo mama. Ndiyo, naelewa mume wangu amekosea, lakini mama tafadhali naomba nitakuja nyumbani tuweze kuzungumza. Basi mama anaamua kuyatoa yake ya moyoni kwa hasira kabisa. Baada ya pale Amanda anakata simu, anamwambia Jason, nakuomba sana tafadhali, narudia tena, kaa mbali na mali inayohusu familia yangu. Kisha baada ya pale anaondoka. Muda huu Amanda na mumewe wapo ofisini, wajaribu kujadili baadhi ya miradi mbalimbali walionayo katika kampuni yao. Wakati huu anaingia Hilda ambaye ni secretary wa kampuni hii, amekuja na nyaraka akihitaji kusainiwa na Amanda. Amanda anamwambia mpatie Jason, na yeye pia ni mkurugenzi. Basi Jason kwa kupewa nafasi ile anafurahi, anasaini zile nyaraka na kisha kuna cheki anaisaini pia. Baada ya Hilda kuondoka, si muda kuna changamka. Nani tena? Arya huyu hapa anaingia, anafika anatupa mezani. Hii ni nini? Ni risiti ya gari aliyoiuza Jason. Amanda anamwambia Arya, tafadhali usiingie kwenye hili, nitalimaliza mwenyewe. Nisiingie? Unaonaje mama akija na askari saizi wakamkamata Jason? Amanda, hivi unajua hiyo gari mama alikuwa anaipenda kiasi gani? Ndio gari pekee aliyopewa na baba kabla hajafariki. Arya, nimeshakwambia nitalishughulikia hili. Sikilizeni niwaambie, Mama ametoa siku 5 ili gari liweze kurudishwa ama we Jason uweze kununua gari sawa na hili uliloliuza, na la sivyo mama amesema atashughulika na wewe. Jason anamwambia, sasa kosa langu mimi liko wapi? Kuuza gari la mamilioni na kuweka pesa kwenye kampuni kuongeza kipato, nimekosea nini? Hivi Jason, nafikiri mimi ni mtoto mdogo eh? Hizo pesa unazosema umeziweka kwenye kampuni, tukienda kumuuliza mhasibu saizi zitakuwepo kwenye kampuni ama hizo hela uko nazo mwenyewe tu? Usinifanye mtoto mimi. Kisha baada ya pale Arya anaamua kuondoka. Muda huu tunamwona Jason yupo na Hilda, wanajaribu kujadili kuhusiana na hiyo pesa, ambapo tayari inaonekana Arya ameshakuwa na wasiwasi kwamba hiyo pesa itakuwa haijawekwa kwenye kampuni. Wajaribu kupanga namna gani ya kufanya, kwa sababu kwa sasa Hilda amepandishwa cheo na ndio mhasibu wa kampuni. Hivyo anamwomba Hilda aweze kuiweka hiyo pesa kwenye akaunti ya kampuni, kwa sababu hiyo pesa walikuwa na mpango wa kuweza kufanyia matumizi yao wenyewe. Usiku huu Amanda anamkuta mumewe chumbani, anajaribu kumwambia, mume wangu, kama ulivyoniambia niwe napata muda wa kupumzika, siku mbili hizi nimepumzika nyumbani. Hivyo basi anajaribu kumuomba mumewe wafanye mizunguko ya uwanja kutafuta mtoto, lakini Jason anakataa kabisa na kumwambia hayuko kwenye mudi tena, amechoka na kazi. Lakini Amanda anajaribu kumwambia, sasa mume wangu, kama umechoka na kazi, mimi huyo mtoto nitampata wapi kama wewe hutaki kunipatia huyo mtoto? Tafadhali usiendelee kunisumbua, nimechoka sana, naomba uniache. Jason anaona isiwe tabu, anaamua kuamka kwenda sebreni kwa ajili ya kuendelea na mambo yake mengine. Amanda anamfuata kwa nyuma, wanafika koridoni, waendelea na mizozo. Jason, mimi nakuheshimu kama mume wangu, lakini ningetaka kufuatilia mambo mengi sana unayafanya na kaa kimya. Kwa mfano, nimejaribu kufuatilia taarifa za benki, hata hiyo pesa uliyouza hiyo gari haijaonekana benki, lakini nimekaa kimya. Jason anamwambia, kwa hiyo mimi naonekana mwizi, si ndio? Na familia yako yote mmeshaniona mimi ni mwizi, si ndio? Mimi sijasema ni mwizi, nachotaka tu wewe uweke sawa ili jambo na kuonyesha kwamba hizo pesa kweli umeziweka kwenye akaunti. Unajua tatizo lako mke wangu, nimeshakwambia ukae nyumbani, uache kufanya kazi, upumzishe akili yako ili uweze kupata mtoto, lakini unaingilia mambo yasiyokuhusu. Saizi hapa unaanza kuniona mimi mwizi sasa. Lakini wakati marumbano yanaendelea, Jason anajikuta amemsukuma Amanda. Amanda anaanguka. Oh, tukio hili. Mke wangu Amanda, amka. Vipi? Umekuwaje? Anabaki akitahamaki. Amanda akapoteza fahamu. Muda huu Amanda kisha umia mguu, amefungwa POP. Maskini Amanda. Arya anamuuliza, huyu mmeo ndio kakufanyia hivi? Hapana Arya, ilikuwa ni ajali tu. Hapana, najua unaficha, lakini atakuwa ni huyu mmeo ndio kakufanyia hivi. Hapana, Jason ni mtu mzuri, hawezi kunifanyia hivi. Basi Arya anamtuliza mdogo wake, pole sana. Usiku huu Amanda anaongea na mama yake, anajaribu kumwambia asiwe na wasiwasi kuhusiana na hali yake ya mguu, maana ilikuwa ni ajali tu, alianguka kwa bahati mbaya. Lakini wakati huo Jason naye anaingia. Amanda anakata simu. Jason anamwambia, sikutegemea kama utaweza kunistiri kwa hili kwa ndugu zako na kutokuambia kwamba nimekusababisha mimi ajali. Nisingeweza kuambia mume wangu kwa sababu nakupenda sana na sitamani ndugu zangu wakuelewe kwa ubaya, lakini dada yako hajaamini. Haijalishi hata kama hajaamini, na ndiyo maana mara zote najitahidi sana kukuweka kwenye mazingira mazuri na familia yangu iweze kuona wewe ni mtu bora. Ndiyo maana nimediriki kukuweka kwenye nafasi ya ukurugenzi. Hii yote ni kuonyesha jinsi gani mimi niko tofauti na familia yangu. Jason kwa dharau anamwambia, ni kweli, hata hivyo umenisaidia, ningeweza kuwa jela saizi kwa sababu ya kusababishia ajali. Hivyo mume wangu, hicho tu ndo kitu pekee unaweza ukasema kwa hali nilionayo. Jason anamwambia inatosha, na pia nimeandaa kikao usiku huu, hivyo sitakiwi kuchelewa, natakiwa niende, ni kwa ajili ya kuweza kujadili baadhi ya mambo ya kukuza kampuni yetu. Mume wangu, kikao cha usiku huu kweli? Ndiyo, kwa sababu mimi ni mkurugenzi, kwa hiyo ninapanga kikao muda wote ninaotaka. Hivi kweli mume wangu uone hata hali nilionayo, unataka uniache usiku huu mwenyewe ili hali unajua siwezi hata kutembea? Najua huwezi kutembea, hivyo utasogea kitandani uweze kulala, nitakukuta. Jason anaamua kuondoka. Basi Amanda anajaribu kujitahidi kupanda kwenye kibaiskeli chake, lakini anashindwa, anaanguka. Oh. Anapambana, mwisho siku anafanikiwa, anajisogeza kwenye kitanda ili aweze kupumzika. Lakini wakati huo jibaba hili Jason lipo kwa Hilda, linaendelea kula bata. Hivi Jason, unaweza kuamini kampuni sasa imefikisha bilioni 1.5 ndani ya mwaka mmoja tu? Hicho ndio kitu nilikuwa nataka, na ndio maana nafanya kazi kwa bidii sana ili kuongeza kipato cha kampuni, kwa sababu hii kampuni itakwenda kuwa ya kwetu. Kumbe mpango wa Jason ni kuweza kuiba kampuni ya mke wake ili aweze kujimilikisha yeye na Hilda. Hilda anamuuliza, na vipi kuhusu mke wako juu ya mahusiano yetu? Usijali kuhusu mke wangu, tupate muda ili niweze kujua cha kufanya. Sio kupata muda, inabidi tuwe na mpango mkakati juu ya hili, kwa sababu tunaenda kupata pesa nyingi, tunaweza tukahama hata nchi, tukaenda kuishi nchi nyingine ili tuwe na uhuru na maisha yetu. Sawa, nimekuelewa, nitafikiri kitu cha kufanya.
Hilda anamuuliza, leo utarudi nyumbani kwako? Hapana, siwezi kurudi nyumbani kwangu, nitalala hapa hapa. Basi wanajipumzisha. Asubuhi hii Jason ndio anarudi nyumbani. Kuingia ndani, anashika pua. Kuna nini humu ndani? Mbona kama vile kuna mzoga umeoza? Kutahamaki vizuri, anakuta Amanda kaisha jihudumia kila kitu hapo hapo amekaa. Alishindwa kwenda chooni, hivyo kila kitu alimaliza hapo hapo. Maskini Amanda. Anamwambia, ina maana ulishindwa kwenda chooni ukaamua ujisaidie hapo hapo? Hivi Jason mume wangu, unafikiri uliniacha hapa usiku mzima, ningewezaje kutoka hapa na ilhali unajua kabisa siwezi kutembea? Kwani wewe una kibaiskeli chako hapo ulishindwa kupanda kwenda chooni? Jason, nisingeweza. Na pia kumbuka, wewe ndio chanzo cha mimi kuwa hivi. Kama mwanaume ulipaswa ujali kuhusu mke wako, lakini umeenda umelala huko, umerudi asubuhi. Kwa hiyo ningeacha kwenda kwenye kikao nikaja kukuangalia wewe. Unatambua kabisa mimi napambana kwa ajili ya kuhakikisha kampuni inakuwa. Saa hizi narudi nyumbani nimechoka, nafika nyumbani tena nakuta mzoga pameoza. Unanichanganya. Tafadhali naomba usiendelee kunichanganya, utanifanya nishindwe kuwaza kampuni. Mimi nakuwaza wewe tu. Basi tafrani inazidi kuwa kubwa humu ndani. Huko ofisini mahusiano yanazidi kutaradadi, ni kuendelea kupeana raha na kuiba pesa za mwizi 40. Tuendelee kutizama. Wakati wengine wanaendelea kula raha, huku Amanda anaendelea kuteseka. Yuko na kibaiskeli chake, amebeba mashuka, anahitaji kwenda kuyafua. Oh, anahangaika. Nini hatima ya Amanda? Tuendelee kutizama. Asubuhi hii kama kawaida yake, jibaba halijalala nyumbani, ndio linafika nyumbani. Mume wangu, usiku mzima ulikuwa wapi? Nilikuwa na vikao vya kibiashara, ila mume wangu, nikwambie tu ukweli, ni kwa sababu nakupenda. Nimekuwa kwenye kampuni kwa muda mrefu sasa, lakini sijawahi kuwa na vikao vya usiku kama vya kwako. Nimeshatambua utakuwa na mwanamke mwingine nje, ndio maana unanifanyia hivi. Unasemaje? Kwa hasira Jason anamkamata Amanda pahali ambapo ana kidonda. Oh, unasubutu vipi kuniambia nina mwanamke mwingine nje? Kwa hiyo unahisi mimi nakusaliti, si ndio? Mume wangu, unaamua kuniumiza kwa sababu nimekwambia unanisaliti. Sio kukuumiza tu, nitakufanya vibaya kabisa. Jason anasimama na kisha baada ya pale anataka kuondoka, lakini Amanda anamwambia, kwa sababu huna muda wa kuniangalia, basi nitatafuta mtu ili akae karibu na mimi aweze kuniangalia. Tafuta, hata ukihitaji kampuni kutafutie, tutakutafutia, wala sina shida kabisa. Jason anaondoka kwa kutamba. Muda huu msaidizi kishafika, anaitwa Freddy, lakini Amanda anamwambia, nilihitaji msaidizi wa kike, imekuwaje wamekutuma wewe? Msaidizi wa kike ulikuwa unamhitaji, amesafiri, amepata dharura, hivyo utakuwa na mimi, usijali kabisa. Basi sawa, karibu sana, ila samahani, unaweza ukanisaidia ukanishusha sebreni, maana nimeshachoka sana kukaa huku juu. Hamna shida madam, nipo kwa ajili yako. Basi Freddy anambeba Amanda, anampeleka sebreni. Basi Amanda anaanza kufurahia huduma za Freddy. Leo kamletea maji ya kunywa chumbani. Hapa kaangusha glasi, anafika na kumuondoa, kisha anafanya usafi. Usiku huu anambeba Amanda, anampeleka chumbani kwa ajili ya kuweza kujipumzisha. Kisha anachukua kitabu cha hadithi, anaanza kumsimulia hadithi mbalimbali mpaka Amanda anapitiwa na usingizi. Ama kweli huyu ndio msaidizi. Siku zinazidi kusonga, leo yupo anamfanyia matibabu kidogo, lakini wakati huo jibaba ili hapa nje, lakini kufika mlangoni linasikia kama vile kuna watu wako wanazunguka uwanja hivi. Kwa hasira linafungua mlango, linaingia, linamwambia, unasubutu vipi wewe kumshika mguu mke wangu? Mara kichapo, kichapo juu ya kichapo, linamwangusha, linamkaba kaka wa watu maskini Freddy anapigwa. Hatimaye Freddy anapoteza fahamu. Oh, jitu hili si la kawaida. Muda huu Freddy yupo anaongea na Amanda, anamwambia, madamu, usijali, mimi niko sawa kabisa, hofu yangu ni kwako tu, unawezaje kuishi na mwanaume katili kiasi hicho? Wakati anaendelea kuongea, daktari anaingia. Daktari anamwambia, sikukuona umekuja na ndugu, kumbe una ndugu. Huyu si ndugu, ni mteja wangu ndo ninaongea naye, na mume wake ndio aliyenipiga hivi. Oh, basi pole, utakuwa sawa, ngoja mimi nitoke, nitakuja kukuona baadaye tena. Daktari baada ya kutoka pale anampigia Jason, kumbe ameshakula hongo. Anamwambia mkeo alikuwa anaongea na huyu mgonjwa. Amanda akatu anaongea na mtu anaitwa Riz, anamwambia nitakupa maelekezo mahala mgonjwa wangu alipo, umpelekee chakula kwa wakati. Kabla hajakata simu, jitu limeshatua. Unaongea na nani kwenye simu? Amanda anaficha ficha simu. Mimi nilikuwa siongei na mtu yoyote. Najua umempigia huyu jamaa muda si mrefu, na saizi unapanga kuhusu kupelekewa yeye chakula. Mume wangu, hivi kwa nini umekuwa ukimhukumu sana huyu kaka? Ama unahisi mimi naweza nikakusaliti? Tafadhali naomba uache haya maigizo yote unayoyafanya. Nyamaza sasa, subiri nitakuonyesha, kwa sababu si unamlinda huyo kijana, nitakuonyesha. Tafadhali Jason, usifanye kitu kwa Fred. Wakati huu Amanda anabaki na mawazo, jitu hili litaenda kufanya nini kwa Fred? Anakosa majibu, anapiga simu kuna kule kuambia wakae makini na Fred. Muda huu Jason yupo na madaktari, anawapa shekeri akiwataka waweze kumuua Fred kimya kimya. Wanakuwa kama wana sita sita, lakini daktari mmoja anaropoka akisema hamna shida, tutafanya. Anawambia baada ya kazi hii nitaongeza shekeri nyingine. Lakini wakati huo mazungumzo haya yanaendelea, Freddy yuko pembeni, kumbe alikuwa anayasikiliza. Baada ya pale Jason anaondoka, madaktari nao wanaondoka. Ndipo inakuwa nafasi ya Freddy kuweza kutoroka hospitali. Muda huu madaktari hao wanaingia wodini kwa ajili ya kufanya kazi yao. Freddy hayupo, kaenda wapi? Angalia huku na kule, hayupo, haonekani. Wanaanza kuulizana atakuwa ameenda wapi? Mimi mwenyewe sielewi, ila nilimwacha hapa. Sasa itakuwaje na hizi pesa tumeshazipokea, na tusipofanikisha hili swala tutamweleza nini huyu Jason? Wanabaki na maswali yasiyokuwa na majibu. Ndipo wanaamua kushauriana, hatuwezi kurudisha hizi pesa hata kama amepotea. Cha kufanya tutampigia tumwambie tumeshamchoma sindano ya kumuua, kwa sababu hata akigundua hana ushahidi wa kutukamata sisi. Basi wanapeana majukumu, utampigia wewe leo usiku. Muda huu Jason akiwa kwa Hilda anawapigia wale madaktari, mbona hamjanipa taarifa yoyote? Mmefikia wapi? Wanamwambia tumeshamaliza kila kitu, tumeshamchoma sindano. Oh, jambo zuri. Basi Jason anafurahi, anaona mpango wake umeenda vizuri. Anamwambia basi nitawatumia ile balance iliyobakia. Jitu liko na Hilda wametoka out kidogo, lakini Hilda anamwambia hivi, unajua Jason, kwa sasa tayari kampuni ina pesa nyingi sana na tunaweza tukaondoka nazo tukaenda popote pale tunapotaka, lakini unaonaje, mimi na wazo, kwani usimuue mkeo ili tukawa huru kabisa? Jason anamwambia unajua mimi sikuwahi kumpenda mke wangu kabisa, lakini wakati naajiriwa kwenye kampuni yao yeye ndo alianza kunipenda, hivyo nikaona hii ni nafasi ya kuitumia ili kuweza kupata mali zao. Sawa Jason, nimekuelewa, ila mimi nahisi huu ndio muda sahihi wa sisi kuweza kuondoka nchi hii na tukaendelea kutumia pesa zetu ambazo tumezitengeneza. Basi wanaendelea na mazungumzo yao wapenda nao wapya. Kisha baada ya pale nyumbani hapa Amanda iko sebleni. Wakati huo jitu hili linaingia baada ya kupotea siku kadhaa nyumbani. Jason, Freddy yuko wapi? Unasemaje? Ndio, Freddy yuko wapi? Maana siku mbili sasa hapatikani na hospitali nimeagiza mtu kwenda kumwangalia, wanasema hayupo. Au Jason umemuua wewe? Unasemaje? Nimemuua? Hebu rudia vizuri nikusikie. Lakini kwa nini Jason umebadilika sana? Si wewe mume wangu ninayekujua mimi. Umekuwa gaidi, umekuwa katili, umekuwa mtu wa tofauti kabisa. Isitoshe, umekuwa ni mtu wa kulala nje kila siku bila sababu za msingi. Kwa nini lakini umekuwa hivi? Au kwa sababu nimekupa nafasi ya kuwa mkurugenzi, unashika pesa, ndio maana unahisi unaweza ukafanya chochote unachotaka? Nini kimekukuta Jason? Wakati anaendelea kuongea, kumbe alipandisha hasira ili jitu. Linamsogelea, linamwambia, si umesema nimemuua Freddy? Hivi unaonaje na wewe nikikuua? Linamkaba maskini, linamvuta, linamwangusha. Lakini kabla hajamzuru Amanda, Aria naye huyu hapa anaingia, anamsukuma. Kwa nini unataka kumuua mdogo wangu wewe? Basi ndio inakuwa pona pona ya Amanda. Muuaji mkubwa wewe, hivi unadiriki vipi kumfanyia hivi mdogo wangu? Na ninakwambia ukirudia mara nyingine nitakuua mimi, na kuanzia sasa hii ndoa imekufa kabisa. Pole sana mdogo wangu, basi tuondoke. Amanda anamwambia hapana, siwezi kuondoka Jason, nitakaa hapa hapa, utaandaa talaka nikiwa hapa hapa. Jason anaona isiwe tabu, anaamua kwenda chumbani. Nisikilize Aria, mpigie mwanasheria wa familia ili aweze kunishughulikia talaka yangu. Siwezi kuendelea kuishi na huyu mwanaume tena, ataondoka aniache kwenye nyumba yangu. Muda huu Jason anaenda kwa Hilda, anamwambia yani usiku nimetaka kumuua, lakini dada yake akaja akaingilia, hivyo basi anadai talaka yake, na hapa ndio niko nashughulikia. Kwa hiyo nakuomba jiandae, kesho saa 3 asubuhi tutatakiwa tukutane tuweze kuondoka nchini kabisa. Basi Hilda kusikia hivyo anafurahi na kumkumbatia, anamwambia basi nenda kajiandae, nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Jason anaamua kuondoka. Muda huu Jason yuko anapanga nguo zake kwa ajili ya kuweza kuondoka, lakini wakati huo sebreni Aria anamwambia Amanda, mimi niliweka mpelelezi kwa kuweza kumfuatilia Jason na nikafanikiwa kugundua kumbe alikuwa amefungua akaunti ya siri baina yake na mhasibu Hilda. Amanda anasema unasemaje? Na nani? Na Hilda? Hapana, haiwezekani. Hilda mhasibu? Ndiyo, ndo nakwambia. Na si hivyo tu, alikuwa na mpango wa kuja kuiuza kampuni na baadaye aje kuinunua kwa jina lake. Amanda anasema kwa kweli, kwa haya siwezi kumruhusu Jason aondoke kirahisi kiasi hiki. Wakati anaendelea kuongea, Jason naye huyu hapa anashuka kwenye ngazi na begi lake. Nadhani saa hizi ndio muda mzuri wa mimi kuweza kukuacha wewe na familia yako uendelee kuenjoy maisha yenu. Lakini Amanda anamwambia Jason, imenichukua muda sana kuutambua ukweli wa haya yote uliokuwa ukinitendea. Nilijitahidi sana kukusikiliza kwa kila kitu mpaka nikashindwa kuwasikiliza hata familia yangu. Lakini Jason, haya ndio malipo umekuja kunilipa leo. Jason anamwambia, ulizidiwa na upendo. Je, ulitegemea mimi nije nife maskini? Hapana, nilikuwa najipambania mwenyewe. Amanda anamwambia, kwa hiyo upendo wote uliokuwa unanionyesha kumbe ulikuwa unaniongopea. Jason anamwambia, hapa ni mjini, ndio ushafika Kariakoo, inabidi uishi kwa akili. Basi Jason kwa dharau, Amanda kwa heri, na wewe Aria kimbelembele, kwa heri. Lakini wakati anataka kuondoka hivi, Fred huyu hapa anaingia na maskari. Jamani, ndio huyu hapa aliwalipa madaktari ili waweze kuniua, lakini nikasikia nikaweza kutoroka, naomba mkamate. Basi Jason anawekwa chini ya ulinzi. Lakini wakati huo tunamuona Hilda amekaa ndani ya gari, anaangalia muda, anasubiri mbona Jason afiki, na aliniambia saa 3 kamili. Anaamua kushuka na kwenda ndani kwa Jason kumwangalia, lakini wakati anafika hivi anakuta maskari. Aria anamwambia maskari, na huyu mkamateni, ndio alikuwa akishirikiana na huyu kuiba hela za kampuni. Basi Hilda naye anakamatwa, Jason naye chini ya ulinzi. Na ndipo tunatamatisha boksi hili. Mimi na wewe tunaishia hapa, si mimi, si wewe, bali ni wao. Kwa pamoja tunajifunza Tukutane tena wakati mwingine, lakini kumbuka, kama hujajiunga na familia hii, hakikisha una subscribe akaunti hii ili ujiunge na kijiji hiki ambacho kinakuja kwa kasi. Sabora TV.